Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hii leo kikiwa kinatoa tathmini ya uchaguzi wa serikali za mitaa kupitia kwa mwenyekiti wake Freeman Mbowe, ameweza kuzungumzia kuhusiana na maazimio ya kamati kuu ya Chadema yakoje baada ya kutafakari matukio hayo na mengine. Kamati kuu ya Chadema imeazimia mambo yafuatayo. Kama kamati kuu inatamka kwamba kilichotokea Novemba 27, 2024 hakukuwa na uchaguzi halali, huru na haki, bali uporaji na uhalifu wa kiuchaguzi kwa mwaka 2024. Kamati kuu ya Chadema inalaani mauaji, vipigo, kujeruhi na ukamataji kwa wagombea, mawakala, viongozi, wanachama kabla, wakati na baada ya uchaguzi uliofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na ushirika haramu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kamati kuu inalaani matukio mabaya na haramu ya vyombo vya dola ikiwemo polisi na usalama wa taifa, na katika maeneo machache jeshi la wananchi JWTZ kushirikishwa katika uchaguzi wa kiraia. Polisi wamekuwa hawalifu waliotangulia mbele bila uoga. Baadhi ya polisi ndio walikuwa na peleka kura bandia vituoni au kulinda wale ambao walikuwa wanatangaza washindi ambao sio halali. Tunamtaka IGP na jeshi lake lote wajitathmini kama wana haki ya kuendelea kusimamia nafasi hizo, kwa sababu wao badala ya kuwa chanzo cha kuzuia machafuko, wao ndio wamekuwa chanzo cha kutengeneza machafuko. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Freeman Mbowe wakati akizungumza na waandishi wa habari siku ya leo, ambapo ameelezea kuhusiana hicho ambacho nimekutaarifu hapo, mtazamaji wa Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.